Ningependa kuchukua fursa huu kualika Mheshimiwa Agnes Pareyio ambao ni mama mmoja katika Narok County ambao amekuwa mbunge. Karibu sana mheshimiwa, karibu.
His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Excellencies, Governor wa Kajiado na Governor wa Narok County, CS wetu, mtoto wetu mpendwa ambaye ako hapa pamoja nasi, former Governor Ole Tunai namuona hapa, alikuwa kiongozi wetu, Senator wetu Ledama ambaye ako hapa pamoja nasi, Mama Senator ambayo pia ni mama wa kwetu hapa nyumbani, Mama Peris, waheshimiwa MCAs ambayo wako hapa pamoja nasi, viongozi wa kanisa na viongozi wa serikali ambayo wako hapa pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Your Excellency, jambo langu la kwanza ni kukuletea salamu. Pokea salamu kutoka Narok North. Na nasema salamu moto. Juzi nilikuwa Manyatta, sikuacha jambo lako, na wakachukua mikono juu wakasema watakupokea na wako pamoja na wewe. Nikatoka hapo nikaingia kwa vikundi ya kina mama, nikaenda vikundi kubwa kubwa mbili, nikawaambia leo ni Mheshimiwa Rais ambayo tutafuata, kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukipotea. Na nashukuru Mheshimiwa Rais, watu wa Narok North wako tayari kukupokea and they are more than ready to receive you. Pokea hizo salamu, kwa sababu nilienda mikutano 4 na yote hakuna mkutano niliwacha bila kukutaja, na wote walikuwa na furaha kwa yale ambayo yamesemwa hapa. Mimi nilikuja na delegation na mambo yote ile niliomba imetimia, hata kama sio kubwa imetimia, kwa sababu ile stima nilikuomba imewekwa kidogo kidogo, na najua bado utanipea ingine. Juzi tulikuwa kwa barabara na nashukuru na sina haya kusema kwa sababu uliniahidi kilomita 20 ya barabara ya lami ya Enengetia, na ninajua itakuwa na tunaingojea. Uliniahidi pia kurevive Enengetia Cereal Board kwa sababu watu wa Narok North huwa wanakuja mpaka Narok kuchukua mbegu na fertilizer. Nashukuru kwa sababu uliongea na PS nikiwa hapo hapo. Na hawa watu ambayo waliniweka, naona kuna mwangaza mbele. Tuko dunia ya shida mingi. Narok North kwanza constituency ni kubwa kubwa, niko na sub counties mbili, niko na Central na niko na Narok North. Natembea 24 hours kwa sababu kwanza nilichaguliwa nikiwa mama, na Narok North hawajawahi kusikia. Wengi wao walikuwa wanafikiria ni mwisho ya dunia imefika. Nashukuru nilikuja kwako siku ya kwanza, dunia ilitetemeka kwa sababu ilisemekana watu watatoka msitu, na nikakuja kwako nikalia sana. Hawa watu nataka leo kukuambia walisettle na wako kwa hiyo mashamba yao, na nakushukuru sana sana kwa sababu nilikuja kukulilia nikakwambia, oi, nikiwa mama, si watasema ni kwa sababu ya uongozi ya mama, lakini nikapata mtu ambaye anatupenda na ukapata heshima. Na siye siku hiyo alikuwa mtoto wetu pia, naye akaja akanisaidia, tukasaidiana wote, gavana wote pamoja. Nataka kukuambia leo hawa watu wa Mau wamesettle, wako kwa ile mashamba yao, na ninasema asanti. Tunabaki tu kidogo na Kilaba, na Kilaba ni hadithi ingine, na tulikuletea, na ninaona tu ikiwa kwa barabara kwa sababu gavana ameishika kidogo tu. Ile ilibaki, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anabeba makaratasi, na yule ni yule tu kawaida, unajua, na ako hapa, hata nimemuona ndio nikakumbuka, na anaitwa Kibelekenya. Hiyo tu ndio imebaki hapo hapo. Iko kitu ameomba na sijui ni nini, lakini nitakuambia tu ili ukipata nafasi Naye umwangalie, tumaliza maliza hiyo tu mambo kidogo. Kwa hivyo leo nakushukuru umekuja mpaka hata ukatusaidia kuja kanisa kukumbuka Easter. Na ndio maana tuko hapa. Tungekuwa tunafurutwa huko na huku kwenda kufanya tumikutano, lakini tunakushukuru na nataka kukuambia na kukuhakikishia kwamba tutafanya juhudi zote. Mimi nikiwa MP wa Narok North nitafanya yote na nitajitolea ili hawa watu wangu waache kukaa nje. Na hiyo nakuahidi na nashukuru kwa sababu nimeona ukinisaidia. Asante sana na Mungu akubariki, akupe siku mingi na tuko pamoja na asanteni.
Naomba kwa ruhusa yako, Your Excellency, nimwalike Mheshimiwa Ketela Ntutu.
Mheshimiwa Rais, nimerudi. Mimi ninakuwa na mama mwenza na anaitwa Mama County. Na Mama County nataka kusema hayuko pamoja nasi siku ya leo, ako China na tunafanyanga kazi pamoja na ako sawa na angekuwa hapa. Saa ingine ananishikanga mkono kunipeleka kidogo kidogo kwa sababu yeye ndiye alitangulia kwa chama. Kwa hivyo kwa chama huwa ananishika.